Mapambano kwa upande wa chama cha Democratic kuwania uteuzi wa kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2020 leo usiku yanashika kasi kwa mdahalo wa kwanza wa siku mbili ambao utafanyika Miami, Florida, kabla ya mkutano na uchaguzi wa awali mapema mwaka ujao. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Jim Malone.
Huenda ukawa ni mkusanyiko mkubwa katika uwanja wa wagombea wa Democratic ambao wanaongozwa na makamu rais wa zamani Joe Biden. Hoja ya Biden ni kwamba yeye ni mgombea mwenye nguvu ambaye anaweza kupambana na Rais Donald Trump mwaka ujao.
I hope to be your nominee. I'm going to work as hard as I can to get
Nina matumaini ya kuwa mgombea wenu na nitakwenda kufanya kazi kwa bidii iwapo mtaniunga mkono. Lakini makubaliano ni haya: yeyote ambaye atateuliwa kuwa mgombea wa Democratic ni lazima tuwe pamoja na kumchagua rais wa Marekani Mdemocratic.
Katika siku za karibuni, Biden amekuwa akishambuliwa kwa kutetea utendaji wake wa muda mrefu na watu waliokuwa wabaguzi katika baraza la Senate, hali ambayo ilimfanya aanze kubezwa. Wakiwa nyuma ya Biden katika kura za maoni, seneta wa Vermont Bernie Sanders na seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren nao wameanza kupanda kidogo kidogo.
This is what democracy is all about.
Hii ndiyo maana ya demokrasia. Toka nje, kutana na watu, napata fursa ya kuzungumza nao, kubadili mitazamo wao kwa Marekani. Unafahamu, haitoshi tu kusema asiwe Donald Trump.
Pete Buttigieg, meya wa South Bend, Indiana, ambaye alikuwa hajulikani sana hapo awali, na seneta wa California Kamala Harris pia wako juu. Kundi kubwa la wagombea wengine wa Democrat wanaendelea kuwa nyuma, wakitumai kupata kasi endapo watafanya vizuri katika mdahalo. Midahalo inatumika kubadili mwelekeo wa kampeni, anasema mchambuzi Kyle Condit.
I really think the debates have become sort of the main event of the primary particularly because you've got all these candidates going across the country, appearing in some of the key primary states and really all across the country.
Nadhani kwa kweli midahalo imekuwa ni aina fulani ya matukio makuu wakati wa msimu wa uchaguzi wa awali, kwa sababu unakuwa na wagombea kadhaa kote nchini wanaojitokeza kwenye uchaguzi wa awali katika majimbo muhimu na kote nchini, lakini upigaji kura wa awali haufanyiki mpaka mwanzoni mwa Februari mwaka ujao.
But we don't actually have any voting to go on here until really February of next year.
Washindani watakuwa na shinikizo la kuonyesha ubora wao, anasema mtaalam Larry Sabato wa chuo kikuu cha Virginia.
You're going to have 4, 5, 6 candidates who find just the right soundbite, who find just the right attack on one another or on President Trump to get in that highlights reel.
Kunaweza kuwa na wagombea wanne au watano au sita ambao wana hoja nzuri na wanaweza kushambuliana wao wenyewe kwa wenyewe au kumshambulia Rais Trump, na sauti zao zitasikika. Kuna wale ambao wataona manufaa ya kushiriki midahalo na wengine wanaweza kujikuta hawako katika nafasi nzuri na hata kupoteza wafadhili wao.
They will be the ones potentially to gain from the debates. The others may lose ground.
Rais Trump huenda akawa ndiye atakayeshambuliwa katika midahalo ya Wademokrat na tayari ana hamu ya kupambana na Wademokrat.
Wapinzani wetu wa Demokrat wenye msimamo mkali wanasukumwa na chuki, upendeleo na ghadhabu. Wanataka kuwaharibia nyinyi na wanataka kuiharibu hii nchi, mnafahamu hivyo. Haikubaliki hata kidogo. Hilo halitotokea.
Elizabeth Warren ni mgombea wa juu katika mdahalo wa kwanza leo usiku, wakati Biden, Sanders, Buttigieg na Harris nao pia watakuwa katika jukwaa kwa usiku wa pili wa mdahalo kesho Alhamisi. Khadija Riami, VOA, Washington.